Nimeangalia kwa kweli ni haupo. Uwezekano wa mtu au binadamu kupitishwa kinyemela hapa kwa kusafirishwa tu kwenda si kufanya biashara huko za madawa ya kulevya au kwenda kwa utaratibu wowote, hata kwenda bila kufuata utaratibu kwenye maeneo yetu ya mipaka, kama binadamu amepita kwa utaratibu huu wa mpaka wetu kwenye boda hii, lazima atakuwa ana sababu za msingi na za kutosha kuridhisha matakwa na vigezo vya kisheria ili aweze kusafiri. Tofauti na hapo hakuna hiyo biashara. Kwa hiyo wale ambao inaweza katokea labda aidha Kenya wanalalamika au Tanzania tunalalamika kwamba kuna raia fulani wamepita, inawezekana wamepita kwa njia zisizo rasmi kwenye vipenyo, na maelezo niliyoyapata kuna maafisa, sioni uwezekano wa mtu kupita bila kufuata utaratibu ulioainishwa kisheria. Kwa hiyo ni rai yangu sasa hapa kwamba kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa upande wa nchi zote mbili tuendelee kudhibiti vipenyo visivyo halali. Umewekwa mpango mzuri wa kuwa na polisi jamii kwa upande wa Kenya, na sisi tayari huku Tanzania tuna polisi jamii huwa tunayo, lakini pia upande wa immigration wamesema wameanzisha immigration kata. Hii itatusaidia sana kwa watu ambao wanapita bila kufuata utaratibu, waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria zetu. Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaweka mfumo wa kielektroniki wa kupata hati yako ya kusafiria. Ndani ya dakika 15 umepata hati yako ya kusafiria. Kwa hiyo wale ambao wanafanya hii biashara haramu pia tunatambua wapo wanaofanya biashara haramu ya kusafirisha watu kwa ajili ya kupeleka madawa ya kulevya, wapo wanaofanya biashara haramu za kuwaleta watu kuja kufanya kazi pasipo kufuata utaratibu au kukosa vibali vya kazi, wapo wanaofanya biashara haramu za kwenda kufanya biashara bila ruksa, lakini pia hata wakati mwingine kuwatumia watoto wadogo kuwavusha kwenda kwenye nchi hizi ili kwenda kuwatumikisha kwa house girl na kadhalika. Lakini pia hata watu wenye ulemavu, kuna wakati mtu anaweza akatumia vibaya kama kuna udhaifu kwenda kuwatumikisha. Bahati nzuri kwa nchi yetu iko makini, mipaka yake inalindwa, na unaona wapo maafisa na DC mwenyewe yuko full swing. Hatujawahi kupata tatizo la aina hiyo la mtu kupita hapa hana sababu za msingi za kutosha kwenda nchi nyingine kwenda kufanya kazi, kufanya biashara, kuombaomba au kusoma au kutumikishwa kwa namna yoyote. Hiyo kesi haijawahi kutokea. Na nchi wanachama wa Afrika Mashariki kama wanaona swala hilo, basi wawakamate watu hao na wafikishe kuja kuwasalenda kwenye boda zetu kupitia ubalozi, ili sisi tuweze kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria zetu hapa nchini. Na kama wamevunja sheria zile za nchi hizo, tutaangalia jinsi ambavyo tunazo sheria nyingi zinazotueleza namna gani ambavyo mtu anaweza kuzingatia sheria na akachukuliwa hatua. Nisisitize, tuendelee kuiboresha na kuongeza kasi katika mifumo, urahisishaji wa mifumo ya watu, magari, lakini pia mizigo kuweza kupita kwa haraka zaidi kadri tunavyoweza. Sasa hivi wanapita kwa muda mfupi sana, lakini kama tunaweza pia kupunguza zaidi, tunaweza tena kupunguza. Kwa maana hiyo, kama ulivyoona kwenye masuala ya afya check pale, ina maana COVID sasa hivi kuna rapid test ndani ya dakika chache, dakika ngapi umepata matokeo yako kwa rapid test. Zamani ilikuwa mpaka usubiri sana hata siku mbili.
Kwa namna ambavyo tunafanya kazi zetu hapa za raia wa pande zote kuvuka, kwamba pamoja na sheria za Afrika Mashariki, sheria za nchi, lakini juu ya hilo kuna makubaliano yalifanyika kati ya Tanzania na Kenya ambayo yanaitwa Communique. Communique hii pamoja na mambo mengine pia iliruhusu raia hususan wa mpakani hapa wa nchi zote mbili kutembeleana kwa kuvuka mpaka bila kulazimika kufuata taratibu za kiuhamiaji, yani kwa maana kuwa na pasipoti au na kupita kwenye ofisi ya uhamiaji. Hali kadhalika kwamba hata kama atakuwa na gari binafsi halazimiki kupita custom ndani ya kipenyo cha kilomita 20 wenyewe communique kwa mpaka mzima. Kwa maana hiyo, kwa sababu hiyo imeleta faida.
Ewe mzazi ambaye ni mfanyabiashara, mtumishi wa umma ama mkulima, huna haja tena ya kumwacha mtoto wako nyumbani ukiwa na wasiwasi. Mlete mwanao mwenye umri kuanzia miaka 2 hadi miaka 6 Susan Daycare Center kwa uangalizi na malezi bora.
Akisema moja tunasema mbili.
Pia atajifunza na watoto wenzake kuongea Kiingereza, kuimba na michezo mbalimbali.
Tunapatikana Mahenge mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0624 19 80 68 au 0686 52 51 35.
Bado hujachelewa, ada zetu ni nafuu kabisa.